Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
E bwana, msanii Maua Sama ametangaza balaa hivi, yani kwamba huu mwaka huu 2021 ni lazima uwe mwaka wake, kwa sababu ngoma ambazo anapanga kuziachia mfululizo wote utakuwa ni ngoma kali tu, yani ni ngoma bora za mwaka 2021. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima. Mimi naitwa Amirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Huu ni mfululizo ama mwendelezo wa wasanii kuweza kutangaza kuachia kazi zao. Ni wasanii wengi sana. Nikikupa list hapa tunaweza tukafika hapa na Morogoro. Marioo ametangaza. Diamond Platnumz pia jana tumekupa story hiyo hapo kwamba anataka kudrop ngoma sasa hivi, yani hit yake yoyote tu anaweza akaiachia. Lakini pia Alikiba ameanza, anakuambia ni back to back anaachia ngoma. Kwa hivyo Maua Sama naye anaingia kwenye list ya wasanii ambao wametangaza kuachia kazi zao mwaka huu wa 2021, kwamba ngoma ambazo anataka kuziachia zitakuwa ni ngoma kali tu, haachii ngoma mbovu. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kushare na sisi na kuandika kwamba release nitakayotoa itakuwa na nyimbo bora 2021, mean mwaka huu. Alafu akamalizia na kuturn your post notification, anawaambia mashabiki zake kwamba mkae tayari kwa sababu ni balaa tu ambalo anataka kuliachia. Sasa Maua Sama bwana, mara ya mwisho kuachia kazi zake ni almost kama miezi mitatu ama minne ambayo imepita. Alifanya ngoma na Aslay, alafu pia akaja akaachia ngoma na Nyoshi El Sadat, moja kati ya Wakongo ambao tumebarikiwa hapa nchini Tanzania, wana sauti fulani hivi. Si unajua miziki ya kusifiwa sifiwa ile ya Wakongo. Sasa huyu Nyoshi El Sadat mwenyewe rais huyo alifanya ngoma na Maua Sama na ndio ngoma ambayo ya mwisho kutoka kwa Maua Sama. Sasa hivi karibuni Maua Sama amekuwa kama anaingia sana gym hivi. Kwa watu ambao wanafuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram watakuwa wanakutana sana na hizo posti ambazo ameziweka, yuko gym na nini anafanya mazoezi. Huenda akawa ndo anajiandaa kwenye kuandaa video za ngoma zake hizo ambazo anasema zitakuwa ni ngoma kali tu mwaka 2021. Yangu macho na masikio nasubiri kila mmoja atakapotoa kazi yake, kwa sababu kila mtu anajidai, kila msanii anajidai, anasema ngoma kali, ngoma kali. G Nako naye amewataarifu kwamba wasanii wakae sawa, yani wakae mguu pande mguu sawa, kwamba ngoma naye anazotaka kuziachia itakuwa ni mawe ya moto zaidi, kwa sababu kila msanii amejiandaa kwa upande wake na tumeona baadhi yao wameshaanza kuachia ngoma. Harmonize ametuarifu kwamba ataachia album, lakini leo ametoa ngoma ya kumsifia Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda ndo anafanya warm up hivi kwamba oya ndo naanza hivyo, mmeona vina hivyo, mmeona nini? Kwa hivyo ni maandalizi tu ya baadhi ya wasanii ambao wametangaza kuachia ngoma zao. Wewe unaweza ukasema na ukadrop comment yako kwamba unaonaje wasanii sasa hivi, kwa sababu mwanzo tulikuwa tukilalamika kuhusiana na wasanii kama kudelay hivi kuachia kazi, kama wanaogopana hivi sometime, kwamba unakuta mtu akiachia mtu fulani, mtu fulani kaachia, mimi siwezi kutoa ngoma yangu. Oh, sijui mtu fulani amefanyaje, mimi siwezi kutoa ngoma yangu. Sasa hivi tunaona ngoma zinashindana tu trending. Huyu akikaa siku mbili, siku ya tatu mwingine ametoa ngoma yake, alafu ngoma inaenda trending. Ngoma huyu akitoa siku ya kwanza, mwingine kaipandishia juu. Kwa hivyo ndio ushindani wa kimuziki ambao unahitajika sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava, kama tunahitaji muziki wetu uendelee kukua. Lakini kama hatutaki muziki wetu kukua, basi tuendelee kuwaambia wasanii wetu kwamba tukausheni kausheni, hebu mwe mna delay kwenye kutoa ngoma. Mimi sidhani kama kuna shabiki ambaye anataka msanii wake awe ana delay kuachia ngoma. Mimi naaminigi kila msanii anatamani, kila shabiki anatamani msanii wake awe anaachia ngoma back to back, na tuendelee kuwasubiri. Wewe unaweza ukadrop comment yako, ni nani ambaye unamsubiri sasa hivi kuweza kuachia ngoma, ama unatamani kusikia ngoma ya nani ambaye amekaa kimya kwa muda mrefu. Diamond amekaa kimya miezi 6 hajaachia kazi yoyote. Kama kitaki imepoa hivi, watu wa mtaani ndo wanasema hivyo. Bwana, mimi naitwa Amirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana.